Sisi kama wakulima wa zao la tumbaku, wito wetu kwa wanasiasa, kipindi hiki ni kipindi cha watu wanatafuta mamlaka, wanatumia uongo wakati wao sio wakulima. Tujiepushe sana sisi kama wakulima wa zao la tumbaku kwa kipindi hiki kufata propaganda za wanasiasa ambao wanaharibu taswira nzima ya zao la tumbaku.
Wakulima wa zao la tumbaku katika Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamewataka wanasiasa katika kipindi hiki cha kampeni kutoharibu taswira ya zao hilo ili kujinufaisha kisiasa. Wakulima hao wametumia fursa hiyo kuelezea mafanikio waliyoyapata kutokana na uzalishaji wa zao hilo, huku wakiwasihi wakulima wengine kujiunga na kilimo cha tumbaku ambacho kwa asilimia kubwa kilimo hicho kimewatoa kwenye hali duni ya kimaisha.
Hii tumbaku tunaiuza kwa dola. Kilo moja grade 1 ipo dola 3 na pointi 6 hivi. Kwa hiyo unakuta ukichange rate kwenye shilingi kama shilingi 8,000 na kidogo kwa kilo moja, ambao ekari moja ukilima una uwezo wa kupata kilo 700 mpaka 800. Kwa hiyo ukibadilisha hizo kilo unakuta kwamba una hela nyingi sana kwenye nini? Kwenye tumbaku. Hii tumbaku imetuongezea kipato. Hasa ukifika hapa makao makuu ya wilaya, watu walio wengi pale ni wakulima wa tumbaku ambao na wengi wana maendeleo, wamejenga nyumba bora za kisasa kupitia zao la tumbaku. Lakini wapo watu wachache wasiofanya vizuri, wale ndio wanapelekea kupaka matope kwamba tumbaku sio zao zuri, kwamba wanahangaika, hawapati kipato. Kinachofanyika kwa wale watu wachache, anaweza akaanza kuchukua vipembejeo, anaanza kuuza. Ukiuza hautopata faida, kwa sababu ukishauza baadaye utakuja ukatwe. Kwa hiyo utakapokuwa unakatwa utaona kama vile hujapata nini, hujapata fedha. Kwa hiyo tumbaku ni zao zuri ambalo linatuletea kipato sana wakulima, na wengi wamepata vipato, wamejenga nyumba za kisasa, wamenunua magari, wamenunua vikilikuu kwa ajili ya kusombea mazao ya tumbaku shambani. Kwa hiyo tutoe dhana ile ya kusema kwamba tumbaku hailipi. Tumbaku ni moja kati ya mazao ambayo yanalipa sana.
Zao la tumbaku nimeanza kulilima nikiwa sina mtaji wa aina yoyote, lakini mpaka sasa manufaa niliyopata kwenye zao la tumbaku, cha kwanza nimesomesha familia yangu. Nimekuwa nikilipa zaidi ya shilingi milioni 10 kila mwaka kwa ajili ya kulipia ada. Watoto wangu nimewasomesha kwenye shule za kulipia, shule za watu binafsi. Kwa hiyo nimekuwa nikilipa zaidi ya milioni 10 kila mwaka, kitu ambacho hiyo fedha inatoka kwenye zao la tumbaku. Lakini mpaka saizi tunavyozungumza, mwaka jana nimezindua gesti yangu eneo la mkoa wa Morogoro, kijiji cha Magubike, wilaya ya Kilosa, ambayo nimeijenga ndani ya miaka 5 nikawa nimekamilisha, ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 100. Mimi ni mkulima ambaye nayelima zaidi ya heka 20. Kwa hiyo kila mwaka nazalisha zaidi ya kilo 12,000. Hasa 12,000 kila mwaka naingiza kipato zaidi ya milioni 40, ambazo mpaka saizi ninamiliki guest yangu ambayo inaniingizia kipato, lakini nina bajaji mbili, saizi nina fuso mbili, lakini pia nilikuwa ni mfanyabiashara wa haisi ambazo ilikuwa inatokana na zao hili la tumbaku. Zao la tumbaku kwa mtu ambaye mwenye yuko nje anaweza kalitafasiri kadi yeye anavyoona, lakini sisi kama wakulima wa zao la tumbaku tunaona kuna manufaa makubwa sana. Kwanza, makampuni ambayo tunafanya nayo biashara yametulipa kwa asilimia 100. Sisi hatumdai kampuni, na ndio maana saizi tayari tumerudi shambani kwa ajili ya kuendelea na kilimo cha tumbaku. Mfuko wa mbolea tumbaku tulikuwa tunaununua kwa thamani ya shilingi 140,000, lakini mpaka saizi tayari serikali imeahidi kuleta ruzuku. Kwa maana nzima tayari wakulima wa zao la tumbaku tunaenda kunufaika na serikali. Kwanza wametutafutia masoko ya uhakika. Hapo nyuma zao la tumbaku lilikuwa na suasua kwenye masuala ya masoko, lakini saizi serikali imemoleka, Imefungua baadhi ya viwanda pale Morogoro ambao vilikuwa vimesimama kufanya kazi na vinafanya kazi, na imeruhusu makampuni mengi yaje kununua zao la tumbaku. Saizi tumbaku inagombaniwa kuliko hata dhahabu.
Miaka zilizopita tulikuwa tunapata tumbaku, malipo ya tumbaku mwezi wa 10, lakini saizi mwezi wa 6, wa 7 malipo tayari. Kwa hakuna changamoto ya malipo. Kilimo cha tumbaku ni biashara, kwa sababu mimi kwa mfano 2022/23 nimezalisha dola faida dola 31,000. Ukienda kuzichenji ni karibu milioni 70 kasoro. Kwa zao la tumbaku linakufanya ujenge nyumba hata kwa mara moja, utafute usafiri, ulipe ada kwa pamoja. Tumbaku ni zao ambalo linatuletea fedha za kigeni. Fikiria tarehe 28 mwezi wa 6 taarifa ilitoka Benki Kuu kwamba miongoni mwa mazao yalileta fedha za kigeni Tanzania ni pamoja na tumbaku.
Naye Meneja Uzalishaji Msaidizi kutoka Kampuni ya ununuzi wa Tumbaku ya Premium, Frank Ayo, amewataka wakulima mkoani Katavi kuzalisha tumbaku hiyo kwa wingi kutokana na uhitaji mkubwa wa zao hilo, huku akiwahakikishia wakulima hao malipo ya haraka.
Tumekuwa tukifanya vizuri, hatujawahi kuwa na kashfa au hali ya kuwacheleweshea wakulima mauzo yao au fedha zao za mauzo za msimu husika, na tunategemea kwamba kwa hii modality yetu tutaendelea nayo kwa miaka mingi mfululizo mpaka pale ambapo labda itokee, na hatutegemei kwamba itatokea kwamba tumbaku isilimwe Tanzania. Kampuni ya Premium ni kampuni ambayo ni rafiki wa mkulima. Huwa tukifanya masoko, masoko yetu huwa yanaanza mwezi wa 4 kwa kila mwaka na tunaendesha kwa muda mfupi sana. Kwa mfano msimu jana tumenunua zaidi ya kilo milioni 10 ndani ya miezi miwili tu, na tukafanya malipo ndani tena ya mwezi mmoja baada ya masoko kuisha, tukawa tumemaliza malipo yote kwa wakulima wanaozidi 9,800 hivi.
Kwa upande wake Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema zao la tumbaku limeleta manufaa makubwa katika halmashauri hiyo kutokana na utekelezaji wa miradi mingi ikiwemo ya elimu na afya, miradi iliyotokana na mapato ya ndani ya ushuru wa mazao mbalimbali likiwemo la tumbaku.
Katika sekta hii hata halmashauri yetu inapata mapato makubwa, mapato ambayo yanatokana na zao la tumbaku, na mapato haya halmashauri inayarudisha kwenye kujenga miundombinu. Hapa tulipo tunajenga shule ya English medium hapa Majalila. Shule hii imetokana na fedha ambazo halmashauri inakusanya kutoka kwenye tumbaku. Hapa tulipo tumejenga shule ya sekondari Majalila, fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametoa, fedha ambazo halmashauri imekusanya kutoka kwenye zao la tumbaku. Manufaa ya zao la tumbaku kwa mkulima tunataka ayaone kwenye kila engo. Hapa tulipo tumeboresha huduma za afya kwenye yetu ya wilaya kutoka fedha serikali kuu, kutoka mapato ya ndani, fedha ambayo imetokana na mapato ya ushuru wa tumbaku, fedha ambayo imetokana na mapato ya zao la pamba, fedha ambayo imetokana na mapato ya zao la mahindi, fedha ambayo imetokana na mapato ya zao la mpunga. Leo ukienda hospitali yetu ya Tanganyika utapata matibabu bora kabisa. Ukienda kwenye zahanati zetu, vituo vya afya, vyote hivyo vinasambaziwa fedha kutoka serikali kuu kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kutoka mapato ya ndani ambayo ndani yake ninyi wakulima mmechangia.
Mimi ni Swau Mkatambo.